Hallelujah.
Amen.
The body of Jesus Christ is raising wise generation of God in Jesus' name. Watu werevu wa Mungu wanatoka hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Unaweza jidharau na zile material unaona ukihubiri pale kwa church yako, ukirecord every Sunday, uende ukae chini mtu asikize venye umehubiri, anaweza kutolea kitabu out of what you preach. Vitabu vya Bible international ati sijui unaenda, sijui unashika na makalamu. No. All those sermons that you preach, don't throw them away. Every sermon you prepare, put them in a book. Kama hii, vitabu zile niko nazo. Kuna vitabu mingi sana. Kila revelation nikipata naandika. That is how you become a book writer. Now that thing that God has given is not yours. It's not for your church. Belongs to the other people. Ili they may not fall in the same trap you fell. Ili uweze kuredeem time kwa kanisa lenye linakuja. May the Lord open your eyes in Jesus' name.
Amen.
Can you shout a mighty great hallelujah?
Amen.
Nimekuwa excited and I was also praising God. Wakati mlipokuwa men of God walipokuwa na lead worship. Hallelujah.
Amen.
That thing unaweza ona haina maana, lakini it is very impactful.
Oh yes.
Hili mumeona watu wakidemonstrate hapa. In our church, mimi nikisense mtu venye analead vile anataka, I pick the microphone. I'm a praise and worship leader. We are all members of praise and worship, but I can lead them. Bwana asifiwe. Na mimi sauti yangu inaweza ikataa kuingiana na hao wanapiga ma keyboard.
Yeah.
Lakini mimi ninaweza nita worship by God's grace na mtu apone. So if I sense something is not okay in the spirit, I'm not waiting for them. I will grab the microphone. I am the leader. Sasa wewe, if you are a pastor, let me tell you. Si lazima ujue kuimba hizi nyimbo wanaimba vifungo tatu. Ati ndio wewe uwe mtu wa praise and worship. Hiyo wimbo yenye utaimba tu right mbili ukirudi, Bwana Mungu, asante Bwana. Hivyo, hizo tu sauti zenye ziko off key zinakuwa anointed sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you, there is a book that I read, Unmasking the Jezebel Spirit. Sasa aliuliza, who lead praise and worship in your church? Is it Jezebel or the Holy Spirit? Alikuwa nikauliza, haya inakuwa ile church nani ana lead? The lady that was leading service in our church alikuwa na the spirit of Jezebel. Ukimuita mahali aseme, hey, we have the woman of God is here to praise God. Akishika microphone hivi aanze kusema hallelujah, piga Yesu makofi, zote pa, zote zimeungua na yeye ndio analead. That is how devil operates. Yes, ako na sauti nzuri. Don't forget, devil himself, Lucifer. He was the leader of what?
Worship.
Kwanza akaitwa Lucifer, glorious star. So wewe kama wewe ndio the pastor in the house, sikiza ni nini watu wanasema. Kuna mtu anaweza imba wimbo hapa na haina script. There is no truth in that word or in the song or in the worship. But God is spirit, and them that worship him must worship him in spirit and in truth. Hallelujah.
Oh yes.
If anything they are saying is not scriptural, stop them.
Oh yes.
That is the way a good shepherd, when he see a good shepherd means shepherd is a pastor. But we have a good pastor with the goodness overall, and the other one is not good. Who is this good pastor? A good shepherd is the one who see. This is not just a pastor. He has prophetic eyes. He can hear, he can see. That is why we are becoming good pastors. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uelewe hivi. Even if you are a pastor, even if you are a bishop, even if you are who recorded, wanaita waje reverend. Hii majina tuko naye. Reverend means mheshimiwa. Ni title ya ACK. Ilitokana na hawa watu. Church ya England inaitwa ACK. Na iko na the same format na yenye nimewaambia. Hawaimbiagi hapa chini, mhubiri anakuwa pale na tena na mahali ameinuliwa juu sana. Na nyinyi mko chini.
It's a garment by itself. Now, let me tell you, my sisters and my brother. The Bible says, the Lord by hand of a prophet, he brought up Israel out of Egypt. And by the hand of a prophet, he preserved them. So, if at all you are a pastor, just a pastor or a bishop, just a bishop, or a reverend, just a reverend, without the prophetic grace, that is why you'll be fighting in your church, because God wants to lead people by his Spirit, because the Spirit of God has eyes. Na kwa sababu wewe haujagundua umuhimu wa ofisi hii ya kinabii, bana, what is prophetic? Doing things in understanding. Ukifanya vitu na maana ndani yake, hiyo ndio tunaita prophetic. So wewe umepewa watu watoe katika utumwa na hawezi kuwatoa. Moses was sent, so he was an apostle. He was sent, go and deliver the children of Israel. Moses being an apostle of God, being sent to deliver watu physically, not spiritually, and switched into this office. And by the same hand, he preserved them. Na Bible inasema, by the ministry of prophet, by that ministry of the prophetic, he multiplied vision. He multiplied vision. How can you multiply vision? Hebu angalia mahali watu wanaambiwa, mwezi huu Mungu anakuinua. Ninaona ukipata zawadi. Ninaona ukitembelewa. Those things, Jesus used that office. He used to speak things which are not as if they are. That is Jesus Christ of Nazareth. And yet, we are seated there at men of God. You are not multiplying vision. Nani ataongezea watu maono? Wewe umesimama, lakini hutaki watu. Bible inasema, pleasant words are sweet as honeycomb to the soul, to the soul. Maneno mazuri, maneno ya kupendeza ni kama zega la asali katika nafsi ya mwanadamu. Prophetic. Watu hawa wanatumia the office of a prophet. They speak pleasant things. Huyo ni mwanadamu. Mtu anataka nafsi ambayo ni the soul, inataka pleasant words. Hallelujah. If you don't speak pleasant words to your soul, hiyo nafsi yako ili iweze kuenda haraka, ili iache kufifia, you need to learn to speak pleasant words even to yourself and even to those that you are leading.
Amen.
So that is why the false prophet wataiba kondoo zetu ama kondoo zako, wakute wakipewa mambo na pale. Juu wakikuja kwako, wao unawaambia vitu zingine. They want to see a new vision. Ni lazima uanze kuwafungua macho waanze kuona. He came to set the bride, to open the
Blind eye.
How do you open the blind eye to see? Is by the word that you speak. The Bible says, the word that you speak, they are life and they are spirit. Let the word you speak to them, they will open them and then they start seeing different things. Hallelujah. May the Lord raise the grace of the prophetic upon your life in Jesus' name.
Amen.
May you enjoy the prophetic grace from today in Jesus' name.
Amen.
Nakumbuka 2003, 2003, 2000 and, 2004, July, nakumbuka vizuri. July 14 na July 15. Nilikuwa nimejitayarisha kutoka kwenda kwa mahali tulikuwa tunakaa. Mungu ananiambia nataka kuongea na wewe. Kaingia kwa tulikuwa na shule, so nikaingia kwa hiyo class. Akasema leo nataka kukuongelesha kitu. Nikamwambia sema basi. Kaniambia sikiza, nilikupea ofisi ya kimitume, lakini unaweza chukua miaka mingi sana ukivumilia, maana nimekupea neema ya kuvumilia. Mitume tuna neema ya kuvumilia.
Amen.
Mtume anaweza vumilia, anaweza chapa barabara hii mpaka Thika.
Yes.
Kiambia Yesu anakuja.
Ni kweli.
Akaniambia unaweza kaa na hiyo neema ya kuvumilia mambo Na nitakukuta tu umevumilia. Akaniambia ukitambua ofisi ya kinabii utafurahia, maana nabii hawanaga stress.
Ni kweli.
Moses anaambiwa sasa nimetoa hawa watu huko. Mungu sasa angalia watu 10 hapa. Toka katikati yao, hebu soka kidogo. Simama wima uone wokovu wangu. Imagine ati usimame. Mungu, that is prophetic. Stand still, be at peace. Because Jesus is the Prince of Peace. And see my salvation. Anaambiwa stretch forth your hand. Hiyo rungu iko kwa mkono yako ugawanyishe bahari. Sasa anaingizwa katika ofisi yenye hajai operate. Kaambia hebu gawanyisha bahari na rungu. Vua vua hai hai. Hey, maji inaanza kuondoka. That is not apostolic. That is prophetic. So Mungu anaingia katika akili za huyu jamaa, anaanza kugawanyisha bahari amuweze kumuonyesha venye inasaidia. So wanaenda karibu atokee kule, anauliza Mungu, sasa hata wewe Mungu kai, watu wote Mungu watatumaliza. Wewe nyamaza. Kila wa mwisho amepita yeye. Rudisha bahari pamoja. Fanya hivi maji rudi. Ai. Mungu ukitambua the prophetic grace, most prophets, mtu yote ako na prophetic, they are very smart. What am I trying to say? Si smart ni kusema aje? Smart si okay. They look beautiful. Ya, nitumie hiyo jina ndio watu waelewe. Unajua usema so they look attractive because of that grace. Juu grace ya prophetic inafanya mtu hata apendeke rahisi sana. Sasa kama wewe hautakuwa na sikio la kusikia, kama mimi sitakuwa na macho ya kuona, utakuwa unafikiriaje? Tutaenda wapi? By the way, neno la siku ya leo in the book of Genesis 27 from verses 38. Unajua story ya Jacob na Esau vile walibarikiwa, sawa sawa.
Yeah.
Isaac anasema sasa enda uinde uniletee chakula unipikie, maana mimi ninaonekana niko mzee sana na ninaona kama ninaweza enda anytime, but I want to bless you before the Lord. Asema hivi verse 1. Now it came to pass when Isaac was old and his eyes were so dim that he could not see, that he called Esau his elder son and said to his son, "My son." He answered him, "Here I am." Then he said, "Behold, now I am old. I don't know the days of my death. Now therefore, please take thy weapon, your quiver and bow, and go out to the field and burn and hunt again for me, and make me a savory food, such as I love, and bring it to me, that I may eat, and that my soul bless you before the Lord. Prophetic na deal na soul. That my soul, not my spirit, that my soul bless you before the Lord. Mahesabu ya kiprofeti. Jamaa anataka kwenda huyu mzee. Basi ndio uinde, uje unipikie kitoweo kama chenye nakipenda kabisa. Maana nimezeeka, naona umri wangu na hata macho haioni vizuri. So anytime I may go. So go and bring something I eat, that I may bless you before the Lord. That my soul to bless you before the Lord. Hizo mahesabu zote tunajua vile ilienda. Mamake alisikia, akaambia Jacob, harakisha, huyu ameenda msituni, chukua hii kondoo. Wakachinja, vaa iwe ngozi. Doing things with understanding. Na mahesabu ikaingiana. Jamaa kwa msituni, huyu huku chakula inapikwa kwa haraka haraka, amelete. Mzee anauliza, hebu kuja hapa nikunusie. Ai, ni wewe kweli? Baba sikiza manyoya, ni mimi. Juu Esau ndio alikuwa na manyoya. Ai. If there are those people who can confuse you, they are those people with prophetic grace. They can confuse you anytime, any day. Watu wako na mafuta ya kinabii.
Wasipoangalia vizuri wanaweza leta hasara. Juu hii ni mafuta ya kuharakisha mambo, hawangojeagi.